Okay. Kwenye mahusiano kuna jambo moja ambalo lazima pia ukubaliane nalo. Usipokubaliana nalo lazima ile kwako, na hili nafikiri kwa wale ambao wameoa muda mrefu na wale ambao wameolewa muda mrefu, najua watakuwa ni mashahidi. Ndoa haina formula. Asikudanganye mtu kwamba anaweza akakufundisha kwamba oh, formula ya kuishi na mke au formula ya kuishi na mume ni hivi moja mbili tatu. Hakuna. Ndoa haina formula. Pale ambapo mtakutana na huyo jamaa, kuna namna utatakiwa kujisqueeze uweze kuendana naye, na pale ambapo utakutana na huyo mwanamke, basi utatakiwa kujisqueeze ili uendane naye. Kwa hiyo hali ambayo utakutana nayo na huyo mtu jinsi alivyo, ndivyo mtakavyokuwa. Kwa hiyo ndoa yako na ndoa yangu hazifanani. Kwa hiyo usikalili, usije ukatengeneza mfumo wa kuiga mtu fulani anavyoishi afu na wewe uishi hivyo, itakula kwako. Kwa hiyo wale vijana ambao mnataka kuoa na wale vijana ambao mnataka kuolewa, mtakavyokutana mkianzisha yale maisha yenu pa hivi tayari mmeshaanza. Yaani mtaanzisha formula ya kwenu ambayo hata wazazi wenu inawezekana hawataishi kama ambavyo nyinyi mpo, kwa sababu wewe ni wewe na yule mtu utakayekutana naye ni wewe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wakati wa kusolve unaweza ukasolve tofauti na mama yako au baba yako jinsi ilivyokuwa kulingana na mazingira na hali na wakati. Sasa hivi kumekuwa na utandawazi, wao walikuwa kipindi hicho na wewe uko sasa hivi. Kwa hiyo vitu vingi vinatofautiana, lakini pia yeye sijui ni kabila gani na wewe sijui ni kabila gani. Kwa hiyo kuna kitu mkikutana mna create pale. Yeah, nafikiri hiyo imeenda hiyo. Ya, karibu kwenye Connection Program, tunaendelea kujadiliana mambo mbalimbali pale mahusiano. Ya, ukija wewe ambao hujaoa au hujaolewa, basi nafikiri itakuwa bomba. Tutakwenda kujadili mambo mbalimbali na mtakutana pale, na ikikutana ikijipa mnatengeneza connection. Thank you very much. Naitwa MC Lico, Lico.